Soko la nyama la Burma jijini Nairobi lina umuhimu mkubwa kwa wakazi na wafanyabiashara. Changamoto moja kuu kwa wafanyabiashara ni nyama kuharibika wanapokosa mahali pa kuihifadhi mwishoni mwa siku. Kampuni ya Baridi ilizindua mradi wa kuhifadhi nyama kwenye jokofu maalum linalotumia nishati ya jua. Jokofu hilo linaweza kuhifadhi ng'ombe au mbuzi mzima aliyetundikwa. Pindi nyama inapowasili inakaguliwa kuhakikisha haijaoza au kuwa na mtelezo ili kuzuia maambukizi yoyote.
Kwanza nakagua nyama kwanza, kama iko sawa, kama yuko sawa siichukui. Kama iko sawa nachukua, napima weight, nachukua naeka kwa record, how many kgs, jina yake, namba ya simu, yeah.
Jokofu hili lina uwezo wa kuhifadhi kiasi ya tani 1 ya nyama kwa mpigo. Kila nyama ina sehemu yake, ima ni kutundikwa, kuwekwa juu ya meza maalum au ndani ya ndoo kwa kufuata kanuni za usafi.
Hii sehemu tunaweka zile zenye ni vya kiwango ndogo ndogo zenye zimekatwakatwa piece tunazipanga hapa, alafu zenye ni kubwa kama hizi nyama tunazihang, alafu tunaweka label. Tunaweka label kwenye kwa kara kama hii iko na jina ya mwenyewe, kiasi gani, na bado tuko na machine pale ina record time yenye ulileta.
Jokofu hili linatumia nishati ya jua pekee. Kwa kutumia vifaa maalum, ubao ulio kwenye paa unanasa nguvu za jua na kuibadili kuwa nishati. Betri maalum inahifadhi nishati hiyo ya jua inayotumika wakati wa usiku.
Hii friji inatumia nguvu za jua na inapitia kitu inaitwa inverter, alafu usiku sababu jua liko inatumia battery. So Wakenya ndio waliunda hii fridge.
Ijapokuwa huu ni mradi wa kwanza, wateja wanausifia ukizingatia changamoto za umeme wa kuaminika barani Afrika.